Miaka mitatu, minne, ni minne, ni minne, minne, nne imekuwa maarufu sana. Miaka minne. Mwaka jana ilikuwa mitatu, tatu nao maarufu, nne nao maarufu, tatu ina umaarufu wake. Kwa hiyo tumetimiza miaka minne tangu Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli alivyoapishwa awamu ya tano kwa ujumla. Kwa hivyo na sisi kama sisi ni kwanza tunampongeza yeye na serikali yake kwa kutimiza miaka minne ya mafanikio, miaka minne ya mafanikio. Lakini pia kwa upande wetu sisi tukiwa tunaitizama na kutathmini katika sekta, katika sehemu tuliokuwepo sisi, usimamizi na ufadhili wa wanafunzi wanaosoma elimu ya juu, ni kwamba katika miaka minne kiwango cha pesa zilizowekezwa na serikali zimeongezeka kutoka bilioni 441 mwaka 2014/15 mpaka kufikia 341, 341 mwaka 14/15 mpaka kufikia bilioni 450 kwa sasa. Unaweza kuona hilo ongezeko la pesa zinazotengwa kwa ajili ya kulipia mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu zaidi ya bilioni 120. Lakini pia hiyo imetafsirika katika kuwa na idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo imeongezeka sana kutoka wanafunzi 100,000 mwaka 2014/15 mpaka kufikia takriban sasa wanafunzi 130,000 kwa sasa. Kwa hiyo ongezeko la wanafunzi 30,000 katika kipindi cha miaka minne. Lakini pia vile vile utaona kwamba ongezeko la pesa inayorejeshwa, inayokusanywa, mikopo ile ambayo, kwa sababu hii ni mikopo inarejeshwa, na katika eneo hili kusema kweli ndio kuna mafanikio makubwa sana, kwamba wakati ule ilikuwa 14/15 ilikuwa kwa mwaka inakusanywa bilioni 21 hivi point sita, point moja, lakini mwaka huu, mwaka uliokwisha, tumekusanya bilioni 183 na mwaka huu zitakuwa nyingi zaidi. Kwa hivyo utaona kwamba, na labda tu kwa kukumbusha ni kwamba kwa sababu huu ni mfuko unaozungusha hizi pesa, zinazokusanywa ndizo zinazorejeshwa. Kwa hiyo kadri tunavyokusanya nyingi ndivyo tunavyokuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa ufupi, hii inaonyesha jinsi ambavyo katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano kumekuwa na mafanikio makubwa sana katika eneo hili kama ilivyokuwa katika maeneo mengine ya utoaji wa huduma na shughuli zingine za kiserikali. Kwa hiyo kwa mara nyingine tunaungana na Watanzania wengine wote kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais, serikali na sisi wote kujipongeza kwa kushiriki katika kutafsiri ndoto ya awamu ya tano, lakini kuitekeleza kwa vitendo vipaumbele mbalimbali katika maeneo mbalimbali kama ilivyokuwa katika eneo letu la usimamizi wa elimu ya juu, katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaotoka katika kaya maskini, wanaotoka katika familia ambazo zisingeweza kulipia elimu ya juu, wanakuwa na uwezo wa kulipia elimu ya juu ili waweze kupata maarifa na ujuzi ambao utawasaidia wahitimu na waingie katika uzalishaji katika sekta mbalimbali, sekta binafsi, sekta za umma na hata kujiajiri katika shughuli zao.